Hii tutapokea ugeni wa timu kutoka mataifa takriban matatu hivi ambako itachanganyika pamoja na taifa la Tanzania kwa maana ya kwamba kuwa sasa mataifa manne, ambako ni kawaida ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, tumekuwa na utaratibu katika timu zetu za taifa kuwa tunacheza katika mechi mbalimbali za kukutanisha mataifa tofauti. Lakini sasa jambo kubwa lipo kwa upande wa wanawake ambako wiki hii timu za South Sudan, Seychelles pamoja na Mali zitakuja nchini kwa ajili ya kucheza michezo ya kirafiki pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars, ambako tayari timu hizo zimekwisha anza kuwasili, ambako timu ya Mali wenyewe kundi la kwanza tayari limekwisha ingia, lakini pia vile vile kundi la pili nataraji kuingia baadaye leo. Timu nyingine ambazo zimebaki kwa maana ya Seychelles pamoja na South Sudan wenyewe pia watawasili hii leo. Timu ya taifa ya Tanzania kwa wanawake Twiga Stars wenyewe tayari wamekwisha ingia kambini kwa ajili ya michezo hiyo, na michezo itafanyika tarehe 29 ya mwezi huu wa Mei pamoja na tarehe 31 ya mwezi huu wa Mei, kwa maana kwamba takriban siku tatu hivi ambazo zitakuwa kwa ajili ya michezo hiyo ya kirafiki ya kimataifa kwa timu hizo ambazo nimezitaja. Michezo itafanyika Azam Complex Chamazi, na kwa siku zitakuwa zinachezwa mechi mbili. Saa 10 itakuwa ni mchezo wa kwanza na saa 1 za usiku itakuwa ni mchezo wa pili wa kukamilisha katika siku hiyo. Na kama nilivyosema kwamba timu zikiwa tayari zimekwishaanza kuwasili na michezo hiyo haitakuwa na kiingilio, kwa maana kwamba kila Mtanzania atapata ya kuweza kuingia na kushuhudia michezo hiyo ambayo itachezwa katika siku hizo. Tanzania wenyewe wanataraji kucheza michezo dhidi ya South Sudan na dhidi ya timu ya taifa ya Mali. Hizo ndo mechi ambazo Tanzania itacheza, lakini kila timu ambayo itafika Tanzania itacheza michezo miwili. Na kwa upande wa timu ya Seychelles wenyewe watacheza dhidi ya Mali na watacheza dhidi ya South Sudan. Halikadhalika South Sudan nao watacheza dhidi ya Tanzania na vile vile watacheza dhidi ya Seychelles. Kwa napata hiyo michezo na Seychelles. Waamuzi ambao watachezesha michezo hii ni waamuzi ambao wana beji za FIFA na ni waamuzi kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo watapata nafasi ya kuweza kuchezesha mashindano hayo ambayo yanakutanisha mataifa hayo manne ndani ya ardhi ya Tanzania, na ndio maana tumekuwa tukisema kwamba ni jambo kubwa kwa wanawake, na leo sote tunashuhudia kwamba mataifa manne yanakutana pamoja katika ardhi ya Tanzania. Maandalizi yote yanakwenda vizuri kabisa, na ndio maana tayari kuna maafisa mbalimbali ambao wanaendelea kuzipokea timu pamoja na protokoli nyingine kuelekea kwenye michezo hiyo, lakini taratibu nyingine za kimchezo nazo pia vile vile ziko vizuri kabisa. Timu yetu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars wenyewe walikwisha ingia kambini takriban siku 2 zilizopita na wakiwa wanaendelea na maandalizi kuelekea kwenye michezo hiyo ambayo pia kwa namna moja ama nyingine kila timu itatumia kwa ajili ya maandalizi yake binafsi ya kikosi. Nafahamu kwamba Tanzania pia tunakabiliwa na mashindano mbalimbali, kwa hivyo kocha wa kikosi hicho atatumia michezo hiyo pia kuendelea kuboresha kikosi na kuendelea kuimarisha kikosi kwa upande wetu kwa timu za Tanzania. Kwa hivyo niwaombe wa Tanzania tuweze kujitokeza katika michezo hii ambayo itachezwa pale Azam Complex Chamazi ambayo haitakuwa na kiingilio. Kwa hiyo kuanzia saa 10 unapoingia uwanjani, maanake utashuhudia mchezo wa kwanza saa 10 na baada ya mchezo huo saa 1 unafuata mchezo mwingine wa pili. Kwa hiyo utaona ni burudani pia ambazo zimepelekwa pale Azam Complex Chamazi.